Hamna kitu.
Hamna kitu hivyo nilivyokuona hivyo wewe ulivyofula hivyo na shemu mwenyewe sijamuelewa kabisa. Naye anasema hivyo hivyo hamna kitu. Hakuna kitu kweli?
Unataka niseme nini? Umeniuliza swali nimekupa jibu. Au unataka historia ya maisha yangu? Unataka nikujibu nini tena?
Lakini naona kama vile hampo sawa, ndio maana nimeuliza sister, kwani kuna ubaya?
Tumeachana.
Eh? Wewe Kamshange, umelopoka hapo au tu mmeachana? Yaani vipi yani mmeachana vipi?
Kwa nini amebadilika ghafla? Mbona hakuna baya lolote nililomfanyia? Kwani shida ni nini haswa? Lazima kutakuwa kuna kitu kinamsumbua.
Yaani sister kwenye hili umezingua kichizi yani. Yaani unawezaje kufanya maamuzi kama hayo? Hayo maamuzi ya kifoo sister bwana. Ah.
Sele, sikia. Haya ni maisha yangu, sawa?
Hata kama maisha yako, hata kama hayo ni maisha yako, lakini maisha yako hayo hapo yanaharibu na maisha ya watu wengine. Wewe hilo ulioni? Fikiria ametutoa wapi yule? Kule kwenye chumba kimoja umekuja hapo umepangiwa chumba na sebule. Mimi nakaa hapa nalipiwa bure. Ah, yani sister wewe sijui upo vipi yani sijui unafikiria nini yani? Ah. Ah. Sister umezingua. Umezingua chizi yani.
Nyie, nini kinaendelea hapa?
Si huyu hapa sister huyu yani. Yaani anajifikiria yeye tu yani. Afikiri kabisa yani, afikiri mimi dili langu linakuwaje.
Mama sikiliza. Nimechoka na mtoto wako Sele, nimemchoka mama. Huyu mimi ndugu yangu, ni damu yangu, lakini hayuko upande wangu. Mbinafsi sana, anajali avae nguo nzuri, akaimbe mziki, apewe hela, anunue vicheni. Sele, utu wako uko wapi? Unawaza nini wewe? Unajiwaza mwenyewe, si ndio?
Sasa ubinafsi hapo upo vipi hapo mama hapo ubinafsi upo vipi? Yule alikuwa anatunyoshea kabisa maisha yetu. Tunaona kabisa, au mama huoni, mama huoni, huoni. Unafanyaje maamuzi kama hayo? Yaani unaamuaje tu hivyo yani pupa yani mtu tu yani.
Hivi mnajua nyinyi mnanichanganya mimi? Hebu niambieni basi hivi ni nini kinaendelea hapa? Eh?
Nimeachana na Steve.
Kuona za taarifa hizo.
Eh?
Taarifa nzuri hizo.